La Umoja wa Mataifa UN limelazimika kuchukua hatua za haraka za kupunguza wakimbizi katika kambi ya Nyarugusu wilayani Kasulu mkoani Kigoma kutokana na msongamano mkubwa wa wakimbizi kambini hapo. Akizungumzia hatua hiyo, mratibu mkazi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa UN hapa nchini Alvaro Rodriguez amesema kuwa wamefikia hatua hiyo kuepusha mlipuko wa magonjwa na athari za kiusalama zinazoweza kutokea kutokana na msongamano mkubwa uliopo katika kambi hiyo. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Makazi ya wakimbizi hasa kutoka nchini Burundi, sekta ya elimu na afya ni miongoni mwa maeneo yaliyotembelewa na Alvaro Rodriguez wakati wa ziara yake katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, ambapo akiwa katika wodi za wazazi na wajawazito alishuhudia msongamano mkubwa wakiwamo akina mama wanaosubiri kujifungua. Hali halisi ya utoaji wa huduma za afya inaelezwa na Daktari Florence Mshana kutoka Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania.
Changamoto ni kwamba hatukutegemea kupata ujio mkubwa kutoka Burundi. Kama tunavyoona sasa hivi, hata idadi ya wagonjwa imeongezeka na idadi katika vitanda, wakati mwingine wanakuwa wagonjwa wawili, hasa wodi ya wazazi ambapo namba za wazazi zimeongezeka kutoka 240 kwa mwezi hadi kufikia 600. Na vile vile hata kina mama wanaokuja na matatizo ambao wanahitaji kupasuliwa kutoka tuliozoea 35 hadi kufikia 90. Pamoja na hivyo tunahudumia na Watanzania ambao wanazunguka kambi ya Nyarugusu.
Tumekuwa na ugumu wa upatikanaji dawa, msongamano umekuwa mwingi hospital, madakta ni wadogo, nakuta mtu mmoja bado amelala hapo, yuko mautiuti, bado anashughulikia kule, mtu anatolewa hospitali kuwa tayari amepona, wakati huku yuko hoi.
Kuteteleka kwa usalama na huduma ya maji ni changamoto nyingine zinazoikabili kambi ya wakimbizi Nyarugusu.
Kama mimi nilikuwa bado sijasikia hata mlio wa risasi, lakini sasa hivi naanza kulisikia kufuatana na nini na ongezeko la watu.
Kuwa tumetishika kwa kiasi kikubwa risasi kulia kambini, na wakati hicho ni kitu katika kambi hii sio zoezi, tulikuwa hatujui, hatujazoea, na tulivyosikia kama mtu alishakimbia alafu huku tena kambini unasikia risasi, inakuwa ni ukosefu wa usalama.
Mkuu wa wilaya Kasulu Gerald Guninita na kaimu mkuu wa makazi wa kambi ya Nyarugusu Alfred Nisajile wanakiri kuwa msongamano wa wakimbizi umesababisha changamoto nyingi kambini Nyarugusu.
Na hasa matukio ya uhalifu yakiwemo matukio ya uhalifu wa kutumia silaha. Sisi wilaya tumejipanga vizuri kupambana na matukio hayo. Kwa imani yangu kwamba jeshi la polisi litaendelea kushirikiana vizuri na wananchi na hivyo tutaendelea kupambana na uhalifu unaotokea.
Umoja wa Mataifa uisaidie serikali kulikruti askari wa kutosha. Tuna askari 70, kambi ambayo ni na watu 150,000. Kwa hiyo ni tatizo kubwa kwa serikali kama serikali kuweka askari zaidi ya 200 hapa, itapata wapi hela za kutunza? Kwa hiyo ionekane kama wanavyolipa kwenye peacekeeping, Umoja wa Mataifa uhusike katika kuwalipa askari wetu.
Akizungumza wakati wa majumuisho, Rodriguez anasema kuna msongamano mkubwa wa wakimbizi kambini Nyarugusu.
Very congested. There isn't enough fuel wood, water, shelter to accommodate all the families in a situation of dignity.
Kuna shida kubwa ya maji, huduma za elimu, afya, hakuna wataalamu wa kutosha wa kuweza kuhudumia wagonjwa, mambo ambayo yanatakiwa kushughulikiwa haraka.
The health centers are stretched to capacity. There are about 150 deliveries per day. So this is a very high number. We don't have enough medical practitioners and nurses. This has meant that there are a number of challenges that we must address.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.